Vita vya kiroho. Na katika somo hili la vita ya kiroho lina masharti. Sharti la vita hivi, kila siku ujazwe nguvu za kivita. Sharti la vita hivi, kila siku ujazwe nguvu ya kivita ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, na hasa katika ufahamu. Amri kuu ya vita hivi, kila mtu ajivishe silaha, kila mtu avae silaha mwenyewe. Naomba tusome Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Andika ukweli wa msingi kuhusu vita vya kiroho. Kuna dunia isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Bwana asifiwe. Naomba nisikilize, nitaongea maneno machache sana leo, lakini yatakuwa wokovu kwa mtu na yatakuwa msaada kwa mtu. Kana kwa macho ya nyama, lakini uko halisi na unafanya kazi zake. Na ulimwengu huo una viumbe hai kama ulimwengu huu tunaouona, na una falme zake kama huu tunaouona, na una majeshi yake kama huu tunaouona. Ukweli wa msingi kuhusu vita vya kiroho. Sasa wewe ukiamini kwamba lakini ni ulimwengu halisi upo, una ufalme wake, una mamlaka yake na una silaha zake. Ndio maana leo mashahidi wa kwanza wa jambo hili ni wanasayansi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mashahidi wa kwanza wa ulimwengu wa roho ni wanasayansi. Sasa hivi kuna ugomvi huu upo kati ya wafiwa na madaktari. Familia wamefiwa, madaktari wanakuta, wafiwa wanakuta mgonjwa wao au maiti ya mgonjwa wao imefanyiwa upasuaji wa ajabu. Kwa sababu ya kukosa chanzo cha ugonjwa wa huyu mtu, wanaanza kupasua, wafanye utafiti, labda kulikuwa na nini, labda hiki kilikaaje, labda hiki kilifanyaje, labda hiki kwa nini. Mashahidi wa kwanza wa ulimwengu wa roho ni wanasayansi. Bwana asifiwe sana. Juzi wakati nawasikiliza wanasayansi fulani walikuwa wanajadiliana juu ya chombo kilichoanguka, kipande chake kimeanguka moja ya msitu Nairobi wa Kenya pale. Nini kimetokea? Wasema kule chombo kiliko kuko shwari, hakujatokea upepo wala mtikisiko wala jambo lolote, chombo hakijaguswa na kitu chochote. Lakini wakikiangalia yale masalia, nilikuwa nakiangalia kile chombo wanachokionyesha, kilikuwa kikubwa kutokea kama ukutani kule mpaka huku. Wakasema kinaonekana kilikuwa na watu, ni kama watu wanafanya kazi kwenye hicho chombo. Bwana asifiwe sana.
Wameitana wanasayansi wakaja hapa Kenya, Urusi wamekuja, sijui wa Japani wamekuja, wa Marekani wamekuja, sijui wamekuja nchi walizozitaja pale 7. Kwa nini? Kwa nini? Madaktari wanaangalia ugonjwa kwenye mifumo ya mwili wote, haipo, hakuna ugonjwa, lakini mtu anauma vibaya. Ukweli wa msingi, kuna ulimwengu usioonekana ulio halisi. Nabii yake andika hivi kwenye ukweli wa msingi namba 1. Bi yake andika hivi: ulimwengu tunaouona unaathiriwa zaidi na ulimwengu usioonekana. Haleluya, haleluya. Ulimwengu tunaouona unaathiriwa zaidi, unatikiswa zaidi na unakwenda unavyokwenda kutokana na ule ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo ulimwengu usioonekana una nguvu juu ya ulimwengu unaoonekana. Sijui kama bado unanielewa. Ulimwengu usioonekana una nguvu ya kuathiri ulimwengu unaoonekana, kiasi kwamba ulimwengu unaoonekana unaonekana hauna nguvu ya kuathiri ulimwengu usioonekana. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sasa wanasayansi kama wanatafuta nini chanzo cha kifo cha mtu huyu na wakakosa, wataufanyaje huo ulimwengu ulioua? Kuna ajali ambazo zikichunguzwa chanzo chake hakionekani, chanzo ni ulimwengu wa roho. Kuna tabia ambazo zimo ndani ya mili ya watoto zinazuka kwa nguvu, ukiwapelekea wanasaikolojia wanashindwa kuelewa chanzo na matibabu halisi ya tabia ile. Chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Sijui kama Mungu atusaidie. Mtoto mnamfundisha mafundisho mazuri, ana walimu wazuri, ana wazazi wazuri wanaoongea mema, wanaotenda vema, hawana tendo lisilo sahihi kwamba amejifunza kwao, lakini mtoto ameathirika na matendo ambayo hajawahi kuyaona kwa wazazi wala kwa ndugu. Anaathiriwa na ulimwengu wa roho. Kweli ya msingi ya pili, tunalazimika kujihusisha na vita tusivyoviona kwa macho na ugomvi na mgogoro wa vitu tusivyoviona, lakini tunaona athari ya vita hivyo huku nje. Tunalazimika kupigana na kuwajibika kupambana na migogoro ambayo asili yake hatuioni, lakini tunaona matokeo ya hiyo migogoro nje na tunaiona huko. Kwa habari ya ubinadamu wa binadamu, hakuna binadamu mwanaume ambaye angependa kuwa shoga. Na ikitokea ukamwambia mwanadamu mwanaume wewe shoga, mnaweza mkaanza vita saa hiyo hata kuuana. Lakini kwa jinsi isivyoeleweka ni jinsi gani watu wanakwenda bungeni kuomba ushoga upitishwe. Ulimwengu wa roho unatenda kazi katika ulimwengu unaoonekana. Si kama unanielewa? Ndio maana Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu Ibilisi ametupa kweli. Kuna ulimwengu unaotenda kazi, unafanya mambo yatokee, lakini mtu Anajiuliza. Wakati namfanyia counseling mtu mmoja, akaniambia hivi, mchungaji, niombee kwa Mungu nife, nisifie hapa ofisini kwako, nikafie nyumbani tu nikifika, isije wakasema umeniua. Niombee Mungu aniue, achukue roho yangu, kwa kuwa leo nimeokoka, nimetubu dhambi, nimemrudia Bwana, amenisamehe maovu. Naomba Mungu wako anichukue nife, nisiishi. Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Asema, mchungaji, maisha niliyoishi watu wananijua niliyaishi hayo maisha, niliyaishije? Nitaishije nikitambua kwamba hawa walinitazama, waliniona, wanayajua niliyoyaishi? Nimekwendaje katika maisha haya? Nitawezaje kustahimili macho na salamu zao? Naomba nife. Sikiliza, kwa nini anatamani afe? Anasema, kwa nini niliishi hivi? Ulimwengu wa roho ulifanya ukaathiri ulimwengu wa mwili. Sasa ametoka kwenye ule ulimwengu, anajutia. Nikamkanseli, nikaamini nimemaliza. Akaenda nyumbani. Alipofika akanipigia simu, mchungaji, naomba nikilala usiku nisiamke. Nikamwambia, kwa nini? Kwa nini mchungaji? Analia, anapiga piga ile meza aliyokuwa nayo chumbani kwake. Kwa nini niliishi hivi? Niliwezaje kuishi hivi? Watu wote wananishangaa. Na kwa nini sikujitambua? Ulimwengu wa roho ulikuwa umembeba, unampeleka mahala kwenye matendo ya ule ulimwengu, kwenye kazi za ule ulimwengu. Sikilizeni, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kweli ya tatu ya msingi katika hili somo, ingawa tuko mwilini, lazima tutende rohoni. Kweli ya msingi, usiishi mwilini bila kuishi rohoni, kwenye ulimwengu ule wa roho. Usipoenda kwenye ule ulimwengu, ulimwengu wako wa mwili utaharibiwa na ule ulimwengu wa roho. Ukienda ofisini, ofisi yako itaharibiwa na ule ulimwengu wa roho. Ukifanya biashara, biashara yako itaharibiwa na ule ulimwengu wa roho. Ukisoma masomo, masomo yako yataharibiwa na ule ulimwengu wa roho. Kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu dhidi ya ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Sikiliza, lazima utafute kutambua ulimwengu wa roho na uweze kutenda, ujue namna ya kutenda ndani ya ulimwengu. Kuna watu ni wataalamu sana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, wana uwezo, wana hekima ya ulimwengu huu, wana maarifa ya ulimwengu huu, wana nguvu za ulimwengu huu, lakini katika ulimwengu wa roho ni zero. Mambo yako yote na ushujaa wako katika ulimwengu wa mwili yataharibiwa na ulimwengu wa roho. Lazima kwanza nenda ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Hebu naomba tusome Yohana 12 mstari wa 34 na 31. Yohana 12:31.
Maandiko anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Huo ulimwengu una mkuu wake, una mfalme wake.
Huo ulimwengu una mamlaka yake. Habari njema ni hizi. Habari njema ni hizi kwa wanadamu mnaoishi katika ulimwengu wa damu. Inasema sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Maana yake ni nini? Baada ya kuja Yesu, mkuu wa ulimwengu wa roho ambaye aliutawala ulimwengu wa mwili kutokea ulimwengu wa roho. Sikiliza, sikiliza. Kanuni hii shetani anaijua, kanuni hii malaika wanaijua, kanuni hii Mungu anaijua, kwamba kiti kinachopaswa kutawala maeneo yote ni kile cha ulimwengu wa roho. Kwa nini viongozi wengi miaka ya uchaguzi wanakwenda kwa waganga, wanakata mikono ya albino, watu wanapotea? Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta ulimwengu wa roho uwaketishe katika ulimwengu wa damu na nyama. Sijui kama mnanielewa. Wanatafuta, hawawezi kuketi ulimwengu wa damu na nyama kabla ya kuketi ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa damu na nyama hauna nguvu kama ulimwengu wa roho haujakuketisha. Naomba soma Yohana 14 mstari wa 30.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Kweli ya msingi ya ngapi? Ya nne. Walio katika Kristo Yesu tu, walio katika Kristo Yesu tu ndio ambao ulimwengu wa roho hauwezi kuwazuru. Ulimwengu wa giza hauwezi kuwazuru. Majeshi ya pepo wabaya hawana kitu cha kufanya juu ya wana wa Mungu. Kweli ya tano ya msingi juu ya vita vya kiroho. Mungu wa ulimwengu wa roho wa giza, kazi yake kubwa hupiga vita ufahamu. Jambo la kwanza, hupiga vita ufahamu, hupigana maeneo ya ufahamu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Hebu tusaidiane kusoma, na mwingine asome Wakorintho, au soma sura ya 4 hiyo mstari wa 3 mpaka wa 4. Mstari wa 3 mpaka wa 4. Na usome Wakorintho, mwingine asome, sijaona aliyesimama, nasema mwingine Soma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Biblia inasema, nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo.
Bwana asifiwe sana. Analifanya vita vyetu. Kitu cha kwanza anashughulika na ufahamu, na hapo ndipo shetani anapotuwezea. Anashughulika tu na eneo la ufahamu. Anashughulikaje? Anapofusha, analeta giza juu ya kutambua ulimwengu wa roho ndio wenye nguvu. Kwa hiyo sisi akitupofusha macho ya roho, tunabaki na macho na ufahamu wa mwili, tunaona ulimwengu wa damu na nyama. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Watu wengi wanaiona Dar es Salaam ya kimwili, Hawaioni Dar es Salaam ya kiroho. Anaona utajiri wa duniani, hauoni utajiri wa kiroho. Anaiona afya ya kimwili, haoni afya ya kiroho. Ndicho shetani anachofanya, anapofusha. Ili neno amelirudia Paulo katika Waefeso pia. Nafikiri ni Waefeso 4:18, sisomi sasa hivi. Jambo kubwa shetani analolifanya katika ulimwengu wa vita hivi, anapofusha macho ya kiroho, anapofusha fikira za kiroho. Uelewe mambo ya dunia vizuri, lakini mambo ya Mungu huyaelewi. Unaona mafanikio ya kimwili, huoni mafanikio ya kiroho. Na kwa sababu huoni, huna sababu ya kuyatafuta. Patmos, wazo la kujenga ghorofa ulilipata wapi? Ungewezaje kuwaza kama ghorofa hujawahi kuliona wala hujawahi kusikia kuna ghorofa? Unanielewa nachosema? Aliwaza kwa sababu alishaona ghorofa, akatamani kuwa na ghorofa. Wazo la kuvaa suti limekuwaje? Unaona sasa hivi hapa kanisani nimeanza kuathiri kanisa langu lote, wengi wanavaa suti kwa sababu mchungaji wao mwingi ni mvaa suti. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia wamama wengi wanavaa wanafanana na mama kwa sababu wanaona. Bwana asifiwe. Ungekuwa umekulia kule kwenye mbavu za mbwa. Mnazijua zile nyumba zinaitwa mbavu za mbwa? Sasa nyinyi mnazaliwa humu, ndio shida yenu. Mwe mnaenda na kwenu mkawaone na bibi zenu. Kuna mbavu za mbwa, kuna matembe. Wagogo mpo? Wagogo nyosha mkono. Ukiwa umeona tembe utawaza gorofa. Sasa shetani anachokifanya anakupofusha, akili yako haioni. Kwa mfano ungekuwa umepofushwa usione mji, unaona matembe. Wazo lako ungejenga tembe wewe, usingejenga gorofa. Aliona wafanyabiashara, kwa sababu upofu umemfanya aishie pale anapoona. Sasa shetani anachokifanya katika akili zetu kwenye vita vya kiroho, anapofusha ufahamu. Ngoja nirudie kidogo hayo maandiko. Tusione fahari za kiroho, tuone fahari ya ulimwengu, tubaki tunatafuta hiyo. Kumbe katika vita ya kiroho jambo analopenda shetani, analopenda atuzuie tusione utukufu wa mambo ya kiroho, uzuri wa mambo ya mbinguni, heshima ya mambo ya mbinguni, mamlaka ya mambo ya mbinguni. Tunatamani mamlaka ya hapa duniani, ya kuitwa rais, ya kuitwa mbunge, ya kuitwa mkuu wa wilaya. Kumbe tungeiona mamlaka ya kimbingu, macho yetu yangefumbuliwa. Hapo ndipo pana ushindi wetu. Haleluya, haleluya. Macho yako, jambo la kwanza shetani analofanya, anapiga vita usione mambo. Ndio maana mtu unakuta amekazania kupigania uzima wa mwili, amekazania kupambania uhai wa mwili, anapambania fahari ya dunia, anapambania mafanikio ya ulimwengu. Laiti Bwana mchana wa leo, Roho wa Bwana afungue macho yako uone. Haleluya, haleluya. Ulimwengu, sijui kama nitamaliza somo hili, sijui kama nitamaliza, nifupishe tu hivi. Neema ya Mungu kwetu tukiokoka tunapewa kufahamu. Neema ya Mungu tukiokoka tunapewa kufahamu na kuona mambo ya mbinguni na mambo ya dunia. Bwana asifiwe sana. Ninaweza nikajua suti nzuri ya kuvaa duniani na nikaifahamu suti nzuri ya kuvaa kiroho. Haleluya. Ngoja nikupe mifano mingine, muda wangu naona kusoma maandiko nitachelewa. Elisha alijaliwa kujua majeshi ya kiroho Na majeshi ya kimwili. Elisha alijaliwa kutambua na kuona, ufahamu wake ulikuwa umeadvance. Badala ya kubaki anaona majeshi ya dunia wanaojivunia watu. Haleluya. Wafalme wakamwendea kwa vitisho. Anasema, na kuamuru mara waraka huu utakapokuwasilia, mponye jemedari wangu wa vita Naamani ukoma wake, na kuamuru. Akijivunia jeshi na silaha. Oh, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Haleluya. Haleluya. Elisha akapelekewa mfalme wa Israeli, akalia, akaipasua ile, akapasua mavazi yake. Elisha akasikia mfalme amelarua mavazi yake na analia, hajaketi kwenye kiti cha mfalme, ameketi. Moja ya jambo ambalo yule mfalme wa Israeli alikuwa amefichwa, alikuwa anatambua ni mfalme kwenye kiti cha duniani, katika ulimwengu wa roho ameketi mfalme wa Shamu. Hey, sijui unanielewa? Lakini Elisha yeye katika ulimwengu wa roho akapanda, akapokonya kiti cha ufalme cha ulimwengu wa roho, akakaa yeye. Glory to God. Hallelujah. Akakaa kwenye kiti cha kiroho. Akatuma akawaambia, kwa nini mfalme amerarua mavazi yake? Wakasema, mfalme wa Shamu kamwandikia waraka kwamba si vinginevyo umponye jemedari wangu mkuu wa majeshi yangu ukoma wake wote, vinginevyo nitaamuru wapanda farasi, waenda kwa mguu, wapiga mishale, watausuru mji, na wake zenu watakuwa wake zetu, na watoto wenu watakuwa watumwa wetu, na mizabibu yenu tutaichukua. Anasema ndio amelarua kwa sababu ya waraka huo. Anajua. Baadaye mfalme wa Shamu akasikia kwamba siku moja amekaa na baraza lake la mawaziri. Nisikilize. Amekasirika mfalme wa Shamu, akauliza hivi, kwa nini siri zetu zote tunazokaa ikulu peke yetu ninazisikia kwa mfalme wa Samaria wa Israeli anazijua? Kwa nini? Akasema, majemedari, funga milango. Leo kama yuko mtu hapa shingo yake halali yangu anayepelekaga taarifa, na kama hamsemi mawaziri wote leo nachinja nateua wapi? Vita vya kiroho. Kumbe kuna watu yeye anapanga mambo ya siri ya vita vya kiroho, vya vita vya mwilini katika ulimwengu. Elisha naye anapanga vita vyake vya kiroho. Mawaziri wake wakamjibu hivi, mfalme na aishi milele. Naomba nikueleze ukweli. Ehe, nani huwa anaenda? Anasema anayempanga siri kuna mjamaa anaitwa Nabii Elisha. Anaitwa nani? Nabii Elisha. Nani huwa anamwambia? Asema kale kabwana, ukiwa wewe chumbani mfalme na mke wako chumbani. Unaona sentensi aliyoongea? Mnaiona sentensi ilivyo? Wewe unapokuwa chumbani na mke wako, mfalme, kale kajamaa huwa kanawaona. Kanajua kila kitu chumbani kwako, hata bodyguard wako haingiaje aone. Sasa utasema mambo tunayokaa hapa kwenye baraza la mawaziri, kwenye ulimwengu wa roho kana nguvu kuliko katika ulimwengu wa damu na nyama. Haleluya. Mfalme akasema, kumbe ndio nguvu. Kwa hiyo mfalme wa Israeli huwa kanamjulisha leo Kupiga huku. Kwa hiyo wewe wategei leo. Kwa hiyo kila tukienda kupiga tunapigwa, kwa sababu jambo uliwazalo na kunena wewe na mkeo chumbani, kale kajamaa kanajua. Oh, vita vya kiroho, kuwa na nguvu kiroho, kuwa na ufahamu kiroho. Oh, kumbe Elisha alijua, akapewa macho ya kiroho, akapewa ufahamu wa kiroho, akatambua fahari ya kiroho. Hakujikita katika kuimarisha silaha za Israeli, hakujikita katika kuimarisha majeshi ya Israeli, hakujikita katika kuweka mazoezi na mbinu za kivita. Yeye akasimama katika vita vya kiroho, akapambana na majeshi yanayowatafuta. Alipoambia kafateni haraka mukakalete hapa, mukakapata. Biblia inasema kwamba wakiwa wamekamelala ka Elisha, Gehazi mtumishi wake anaandaa uji wanywe asubuhi waende kwenye Injili. Ghafla akaona majeshi ya farasi, majeshi ya wapiga mishale, makomando wanasema, wewe ni nani? Sasa mimi Gehazi. Gehazi mtumishi wa Elisha, yuko wapi bwana wako? Asema yumo amelala. Mwite huku. Kakaenda kanalia, anasema bwana wangu, tumeisha, majeshi ya Washami yametuzunguka pale nje, nasi hatutasalia wala hatuna msaada. Oh, ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa damu na nyama. Ulimwengu wa roho. Elisha kakamwangalia Gehazi, kakasikitika, kakatikisa kichwa, kakamhurumia, kakaomba, e Mungu Baba, msaidie huyu macho yake yafunguliwe aone jeshi la ulimwengu wa roho lilivyo zidi ya majeshi ya ulimwengu wa damu na nyama. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, huyu macho yake shetani kamzuia kuona katika ulimwengu wa damu na nyama. Katika ulimwengu wa roho anaona katika ulimwengu wa damu na nyama. Anaona wapiga mishale, anaona wapanda farasi, anaona makomando. Kama ambavyo natamani kusema leo, shetani hutupiga vita ufahamu, hupiga vita macho ya kiroho ili tusijue mbinu za mafanikio katika vita vya kiroho. Badala yake anatuacha tuone mbinu za dunia. Leo kwa somo hili, hebu nisome maandiko haya kidogo. Hebu nisome maandiko haya kidogo. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili 10:3-5. Hebu soma.
Kwa maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka,
Kuangusha mawazo
na kila kitu kilichoinuka
na kila kitu kilichoinuliwa kwenye akili zetu
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
kinachojiinua juu ya elimu na ufahamu wa Mungu.
na tukiteka nyara kila fikra
Tunateka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
ipate kumtii Kristo.
Sasa Elisha akamwambia fumbuliwa macho. Biblia inasema hivi, alipowekewa mikono, alipotoa hivi, Kaelisha Gehazi kakaanza kucheka. Kanawaendea wale wakalienda, kanatetemeka. Kanaambia, anasema bwana mkubwa, bwana bado amepumzika. Unajua Elisha aliona nini kwenye ulimwengu wa roho? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Aliona nini kwenye ulimwengu wa roho? Wasomaji wa Biblia mnaona aliona nini kwenye ulimwengu wa roho? Majeshi.
Manini?
Majeshi.
Naomba niulize, aliona majeshi? Aliona malaika? Aliona majeshi?
Aliona majeshi ya malaika.
Naomba tuzungumze vizuri. Aliona malaika, aliona majeshi? Aliona malaika. Mbona siwaelewi? Aliona malaika.
Majeshi ya malaika.
Eleweni mnaposoma Biblia. Sasa malaika muonekano wao mara nyingi walikuwa wanaonekanaje? Kwenye Biblia nzima ukisoma malaika walikuwa wanaonekanaje? Waliotokewa na malaika mara nyingi unawajua unaosoma kwenye Biblia. Mmesoma kitabu cha Mwanzo.
Amen.
Nani alitokewa na malaika kwenye kitabu cha Mwanzo?
Ibrahimu, Lutu.
Ibrahimu, Lutu. Aliwaonaje?
Mimi nimesoma walikuwa na uso wa kibinadamu.
Walikuwa katika miili, lakini eneo kubwa ambalo limetoa maelezo specific kwamba hawa ni malaika wamemtokea, yalikuwa yanaonekana walikuwa na vazi jeupe limefika miguuni na mavazi yao yanametameta.
Walikuwa katika miili ya kibinadamu.
Lakini hapa akaonyeshwa majeshi, ila ni ya malaika. Sijui kama unanielewa. Kuashiria kwamba katika vita vinavyoonekana huku duniani vimeasisiwa mbinguni, kwenye ulimwengu wa kiroho. Mapepo wako vitani na Mungu ana majeshi kwa ajili ya majeshi ya pepo wabaya. Haleluya. Kwa nini aliwatambua? Kwa nini hakusema aliona malaika akaona majeshi ya malaika? Hello. Bwana asifiwe sana. Mbona sehemu zingine Biblia inasema akaona malaika wawili, wakatokewa na malaika, na malaika wakatokea, kundi kubwa la malaika. Siku ile Yesu anazaliwa kwenye Mathayo na Luka anasema na kundi kubwa la malaika wakawatokea wachungaji, nao walikuwa na wimbo, kwaya ya mbinguni. Lakini hapa anaona majeshi, walikuwa na combat, walikuwa na silaha, wamevaa kivita, kuonyesha kwamba vita inayoonekana kati ya Elisha na Washami, kati ya Yerusalemu na Washami, imeanzia katika vita vya kiroho. Huku ni matokeo yameasili ulimwengu wa damu na nyama. Sasa anamwambia kwamba kabla ya kuipigana huku au kuiogopa, rudi kwenye utendaji wa kiroho. Huko kwenye utendaji wa kiroho silaha zetu zina uweza katika Bwana hata kuangusha ngome. Akaona majeshi yenye silaha yamevaa kivita, yako tayari kwa vita. Na jingine aliloliona, Bwana asifiwe sana, aliona kila askari mmoja wa Kishami alipo, kila askari mmoja wa Kishami alipo amezungukwa na majeshi na makomando wenye silaha na zinawaka moto. Yaani lile lipanga tu la lile malaika linafanya papa papa, yaani kama radi, yaani lenyewe tu linatoa ngurumo na tetemeko, bado limeshikiliwa, halijaruhusiwa kushambulia. Sasa mmoja amezungukwa na malaika wa hivyo saba. Haleluya. Lakini tatizo lilikuwa nini? Ni macho tu ya kiroho, ufahamu wa kiroho. Kwa nini Elia alikuwa amelala? Toka wanajadili kule tumfate, kalikuwa kanawasikiliza kwenye ulimwengu wa roho. Kamelala tu, waje tu. Gehazi yuko huko anajua atakimbia, nitamuelekeza tu katika ulimwengu wa roho. Mambo machache nimalize kwa somo hili. Somo hili nalipenda sana. Haleluya. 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 Hebu funguliwa macho kwenye ulimwengu wa kiroho. Mambo machache ambayo nataka nizungumze na wewe. Hebu turudi sasa mstari wa 10 sura ya 6. Rudi mstari wa 10 sura ya 6 nimalizie ujumbe wangu. Maefeso 6:10 hadi 12.
Kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Jambo la kwanza, na zoruba, tulia katika ulimwengu wa roho na mamlaka yasiyo ya kawaida.
Lakini ukimwona anasema huwezi ukamtamani. Kanatembea kama hakajui kanakokwenda, kama kanapepesuka, kama kanataka kudondoka, kama kalikoshindwa. Lakini katika ulimwengu wa roho, yo amekuwa hodari, amevaa silaha zote za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani uwe giant kiroho kiasi kwamba hata kama watu wanakudharau, ukiwaambia kwamba nimekuja kwenye familia yetu mwaka huu tuna kikao cha kifamilia, hata kama nimekutana kwenye harusi ya ukoo wenu, unasema kwa kuwa mimi ni mtoto na damu yenu katika familia na ukoo huu, ninatamka mwaka huu ninatoa likizo, hatuziki mtu. Unatamka neno kwa silaha za kiroho, watu wanakuwa salama. Unaahirisha mauti ya shangazi, unaahirisha mauti ya bibi, unaahirisha mauti zinazosababishwa na ulimwengu wa roho. Lazima tuasili ulimwengu wa roho, maana sisi tumepewa mamlaka. Haleluya! Sikiliza, wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuukabili ulimwengu wa roho, ulete matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Katika ulimwengu wa damu na nyama. Sikiliza. Niliwaambia mkutano wa wachungaji pale Temeke, wakiwa wamekusanyika wachungaji 1600, wakanikaribisha kama mwenyekiti. Nikasema kama mwenyekiti wa baraza la maaskofu, wakasema tumkaribisha, sema na sisi neno la mwaka. Nikasema tunafuta Tanzania, hatukubali kuiachia itekwe na mashoga kwa jina la Yesu. Sisi tuna mamlaka, sisi tuna mamlaka. Freemasoni tuna mamlaka katika ulimwengu wa roho, na silaha zetu zina uwezo katika Mungu, zina askiri yote yaliyo katika ulimwengu wa damu na nyama. Wewe ukitaka kufanya biashara, kabla ya kufanya biashara, fanya biashara katika ulimwengu wa roho. Anzia katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kwenda kumshuhudia shangazi, kabla hujaonana naye, mtafute katika ulimwengu wa roho. Sema naye, atakupa uchawi wake wote, atakupa uganga wake wote, atauweka miguuni pako, maana silaha zetu zina uwezo katika Bwana, hata kuangusha ngome, hata kuangusha falme, hata kuangusha mawazo. Kila fikira ipate kumtii Kristo. Tumewekwa na Mungu kuyaleta mambo ya Mungu katika ulimwengu wa roho yaje kwa wanadamu wanaoishi katika ulimwengu wa damu na nyama. Leo sikiliza, sisi mwambie mwenzako, wewe ni askari katika jeshi la Bwana. Vaa silaha zote za Mungu, vaa silaha zote za Mungu. Nimalizie neno la mwisho hili, kuzuia kuhubiri. Mamlaka yetu inaambatana na kuhubiri. Tukihubiri, ndio maana hata kama tunajenga hatuachi kuhubiri. Ndio maana hata kama tunaumwa hatuachi kuhubiri. Ndio maana hata kama tunasoma shuleni hatuachi kuhubiri. Shetani anajua. Ukiangalia sura ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, ukianzia mistari ya 25, 22 hapo, sisomi leo. Anasema wakawaita wale mitume wakawaamuru wasihubiri tena kwa jina la Yesu na wala kutaja Yesu amefufuka. Wakawaamuru, wakaambia kahubirini, ila mkihubiri msitaje Yesu, na mkihubiri msiseme Yesu amefufuka. Mambo mawili walioyazuia: msitaje kwa habari ya Yesu, semeni Mungu, semeni Mungu. Mkihubiri na nyimbo zenu mkiimba, muimbe Mungu. Lakini kanisa walipoambiwa habari hiyo, mstari wa 30 na 31, Wanasema hivi, kanisa walipoambiwa hiyo habari wakamlilia Mungu wakasema, hapana Baba, wajalie watumishi wako kuhubiri neno lako kwa ujasiri, na ishara na maajabu zikaambatane na kuhubiri hutuzuia. Yaani shetani akituzuia kuhubiri hilo eneo, anajua ndio kwenye nguvu yetu. Sasa leo natamani kukuomba na wewe, simama. Simama. Ulimwengu wa roho ana jeshi kubwa mno. Hana silaha katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho ana silaha za kutisha ambazo uko naye kuvaa silaha na kuwa hodari katika Bwana. Macho ya moyo wangu yafunguliwe, nione fahari ya kiroho. Haleluya. Nione utukufu wa kiroho, nione utajiri wa kiroho, nikione cheo cha kiroho, niyaone majeshi ya kiroho kama aliyoyaona Gehazi yaliyo upande wangu, niyaone katika maisha yangu. Korita kaposaria ndaribamos. Mwambie Bwana, leo naomba katika ulimwengu wa kiroho, oh, nifunguliwe macho na akili zangu zianze kufahamu juu ya mambo ya kiroho, fahari za kiroho, ushindi wa kiroho, oh, utajiri wa kiroho, oh, shamoina karabos rikakemenelabos endikapokasemelibos. Mwambie Mungu, watakaa.